PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Ikiwa leo ni Novemba mosi mwaka 2021, makamu wa rais wa chama cha walimu Tanzania CWT Dina Mathamani ameiomba serikali kulipa kwa wakati madai mbalimbali yanayodaiwa na walimu hapa nchini.
Kwanza nikieleza swala la stahiki za walimu. Stahiki za walimu pamoja na mafanikio, bado walimu wana madai mbalimbali zisizo za mshahara na zinatokanazo na mshahara. Nikieleza swala la uhamisho. Uhamisho sisi kama chama cha walimu hatukatai, ni vema na ni vizuri. Wakati mwingine uhamisho unatokea ili kuweza kuleta tija na ufanisi sehemu ya kazi. Sisi tunasema ni sawa. Lakini serikali yenyewe ilishasema unapomhamisha mtumishi hakikisha na maslahi yake tayari umeshaweka sawa. Lakini tumeona waajiri wetu wanasema kurekebisha ikama, hatukatai, sawa. Lakini je, umeshamwandalia haki zake? Tumewasiliana na wilaya mbalimbali, walimu bado wanadai. Walimu wanadai, na walimu walioko hapa ni mashuhuda, na mimi kama mwalimu ni shuhuda. Sasa tunaiomba serikali, lakini waajiri hasa katika halmashauri, tuhakikishe tunaweka budget kwa ajili ya uhamisho zinazostahili. Si vema kumhangaisha mwalimu anatoka sehemu moja tena unamhamisha na lori, alafu unategemea akafanye kazi akiwa ametulia. Apate fedha zake za uhamisho ndipo ahame. Serikali wakati mwingine imetoa maelekezo mazuri, lakini utekelezaji ndio unaleta shida. Leo tunawaambia kuna halmashauri zinafanya vizuri, kuna halmashauri zinafanya vibaya. Siku tutaleta mbele ya viongozi, lakini pia mbele ya serikali kwamba watu mliowapeleka kule hawajibiki ipasavyo, lakini hatutaki kufika hivyo, ila kwa leo basi wasikie hivyo waweze kutekeleza wajibu wao. Swala la likizo. Likizo ni haki ya mtumishi yeyote, na tuna utaratibu kulingana na sheria zilizopo. Mwaka mmoja unamlipia likizo yake, nauli, akapumzike, akarefresh na akapumzisha akili yake. Mwaka wa pili, kwa hiyo kama mwaka wa kwanza umemlipa, mwaka wa pili anapumzika hivyo hivyo. Lakini utekelezaji sivyo. Na tuna mifano hai. Sehemu nyingine fedha zinakwenda sawa kulingana na budget, lakini kuna madeni ya nyuma. Bajeti inatengenezwa, inatayarishwa, serikali inapeleka fedha. Kwa mfano mwezi wa sita wanapeleka fedha za mwezi wa sita, lakini fedha zile haziwalipi wahusika, zinakwenda kulipa madeni ya nyuma mwezi wa 12 mwaka uliopita na uliopita. Sidhani kama ndio maelekezo ya serikali, sio maelekezo ya serikali. Na tunajua kwamba fedha hazitoshi, sawa, lakini mtu mwalimu yeye anaangalia na yeye haki yake, anaangalia maslahi yake, lakini pia anaangalia ustawi wake yeye pamoja na familia yake. Kwa hiyo tunaiomba serikali isimamie jambo hili. Si vema watu wakapewa fedha za likizo tena flat rate. Mwalimu anatoka Mtwara anakwenda Kagera, anapewa, anasema kwa fedha zilizoingia sasa hivi tuwape 200,000 mbili. Anayetoka Dodoma kwenda Arusha 200,000, anayetoka Mtwara kwenda Kagera 200,000. Ni vizuri tufate sheria, sheria zimewekwa, Lazima tuzifate, sababu sheria hazimpendelei mtu wala hazimpokonyi mtu haki bila utaratibu. Kwa hiyo tunaomba serikali ifanye hivyo, madios na dedi katika halmashauri zao, hebu tuweke mazingira mazuri. Mazingira mazuri ni pamoja na maslahi hayo tunayosema. Kuna lingine ambalo pia tunasema kuna areas. Ni kweli tunashukuru serikali sasa hivi kutokana na kutumia mfumo wamejitahidi, lakini bado kuna watu wanadai areas za nyuma. Lakini sio za nyuma tu, hata baada ya kupandishwa madaraja walimu, kuna baadhi ya halmashauri zilizembea kuleta taarifa za walimu. Unakuta mwalimu anadaiwa anadai sasa area za mwezi mmoja, miezi miwili. Halmashauri zingine hazina shida kwa sababu taarifa walileta mapema, lakini pia walishauditiwa mapema kwa sababu mkaguzi wa ndani ndiye ana verify katika halmashauri. Kwa hiyo akisha verify sasa wanaleta mapema kuweka kwenye mfumo ili walimu walipwe. Hatutaki uzembe katika eneo hilo. Tumepigania sana walimu kupata madaraja. Hatutaki tena uzembe utokee huko. Kwa hiyo tunaomba sana watumishi, wasimamizi wa walimu katika maeneo ya kazi basi waweze kuhakikisha kwamba kazi za walimu na shughuli zinazoendana na mwalimu zinakwenda haraka kwa mapema, ili walimu waweze kuwa na utulivu, waweze kufanya kazi zao za kufundisha watoto wetu. Jambo lingine ambalo tumeona kwamba ni changamoto kwetu sisi, bado mwalimu hajapewa hadhi yake. Bado mwalimu anaonekana kwamba alikwenda kule kwa bahati mbaya. Na ndio sababu hata mwalimu akienda kuhitaji huduma katika ofisi zetu, huduma zinakwenda kwa kulegalega. Mwalimu anatakiwa ahudumiwe. Kama kuna jambo lake anataka kuuliza, apewe majibu. Hata kama si ya kumfurahisha, lakini apewe majibu na apewe maelekezo kwamba ni lini basi jambo hilo linaweza likakamilika. Hatima yake walimu unakuta wanapoteza muda mrefu kufuatilia haki zao. Tunaomba walimu waendelee kutulia. Chama cha walimu kitaendelea kuwa karibu kwa ajili ya kufuatilia haki na maslahi yao, lakini tunaomba pia waajiri waendelee kuwapa heshima walimu pamoja na jamii. Jamii ishirikiane vizuri na walimu, waone kwamba lengo lao zuri. Mwalimu anapofundisha katika kijiji fulani, katika kata fulani, lengo lake ni kuendelea kuinua taaluma katika kijiji hicho, lakini katika kata hiyo na katika wilaya hiyo. Kwa hiyo wajitahidi kuwapa huduma na ushirikiano mzuri walimu ili wawe na utulivu wa kufanya kazi. Lingine ni swala la bima ya maisha. Bima ya maisha ni changamoto kwa walimu. Najua kwamba ni mkataba kati ya mwalimu, mtu binafsi na bima, lakini kuna sheria. Mwalimu anapoweka bima yake ya maisha, anapokatwa fedha zake, anakuwa ameshaweka malengo kwamba baada ya muda pesa yake itakuwa tayari na atafanya kazi zake alizokuwa amepangilia. Lakini kuna walimu toka 2019 hawajalipwa bima. Hebu tunaomba serikali kupitia taasisi inayohusika iongee na hiyo bima ya maisha kama kweli bado wana nia kuendelea, la sivyo hebu serikali itupie jicho hiyo bima ya maisha. La mwisho ambalo tunaona ni changamoto katika miaka 25, 28 hii ni swala la sheria, kanuni na taratibu zinazomhusu mwalimu. Bado walimu wetu wana changamoto kujua sheria na kanuni. Na ndio sababu bado walimu wanajiingiza katika migogoro na mwajiri, aidha utoro, mambo ya mitihani na kadhalika. Sisi tunasema chama chetu ni wajibu na haki. Tunasimamia haki zetu za walimu, lakini sambamba na hilo tunaendelea kusisitiza walimu wetu watekeleze wajibu wao. Wakati mwingine wanafanya kwa kutojua, na wakati mwingine mazingira ndio yanasababisha wafanye hivyo. Tunawaasa walimu wafuate taratibu na sheria. Sisi tuna kitengo cha idara ya utetezi hapa. Kwa mwaka huu toka Januari hadi mwezi wa 6 tumeweza kuwatetea walimu 203, 204. Lakini kwa bahati nzuri 95% ya kesi walimu wameshinda. Ni kazi yetu. Ile 5% wako kwenye rufaa. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi tunatetea, hebu walimu wafuate sheria, wafuate kanuni na taratibu. Na sisi kama chama Tunaendelea pia kutoa elimu kupitia forum zetu za kawaida. Nchi nzima sasa hivi wanakaribia kumaliza mafunzo kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya na hata sehemu za kazi, ili walimu wetu wapitishwe katika sheria, taratibu za kazi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Tunaamini sisi kama chama cha walimu tutaendelea kuwapa mafunzo juu ya sheria na kanuni na taratibu za kazi, lakini pia tunawaomba waajiri na TSC, kabla ya kumwadhibu mwalimu ni vyema umwelimishe, umweleweshe kwamba hili ni sawa, hili ni sio sawa, sababu sheria ni ngumu jamani. Si walimu tunajua kufundisha, si ndio? Sasa tupitishwe kwenye sheria na taratibu ili tusifanye makosa. Tunaamini tukienda pamoja, serikali ikiendelea kushikamana na sisi chama cha walimu, tutaendelea kuhakikisha maslahi, mazingira ya mwalimu yanakwenda vizuri.
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.